Na kuinulia, na kuinulia macho
Kuinulia macho yangu na kuinulia juu,
yangu na Bwana mwenye uweza,
na kuinulia
macho yangu na
macho yangu na kuinulia juu,
Bwana wa mabwana,
na kuinulia macho yangu na kuinulia juu,
wewe mwenye uweza,
na kuinulia macho yangu na kuinulia juu,
Mungu wa uzima na
na kuinulia macho yangu na kuinulia juu,
Bwana wa mabwana na
na kuinulia macho yangu na kuinulia juu,
Bwana wa mabwana na
na kuinulia macho yangu na kuinulia juu,
wewe ni Mwokozi wangu
na kuinulia macho yangu na kuinulia juu,
Mungu mtakatifu
na kuinulia macho yangu na kuinulia juu,
Mungu wa uzima na.
na kuinulia macho yangu na kuinulia juu,
Hebu mwabudu Mungu, mwambie na kuinulia macho yangu, na kuinulia na mikono yangu. Wewe ni Mwokozi wangu
na kuinulia macho yangu na kuinulia juu,
Bwana wa mabwana,
na kuinulia macho yangu na kuinulia juu,
oh Baba mtakatifu, oh shakarabaka rakashotorabasete
na kuinulia macho yangu na kuinulia juu,
Jehova, Jehova na oh shatarababa borikataya
na kuinulia macho yangu na kuinulia juu,
na Bwana wa mabwana, oh rababorira
na kuinulia macho yangu na kuinulia juu,
cho yangu Bwana wa mabwana,
na kuinulia macho yangu na kuinulia juu.
oh shakabarusataya, oh shakarabarusotoribi rikababoboboboboria bashataraka rakashandora basotorianda baboribi likanda bashatarabakasakata rikobokoria bakanda kasotoribo likanda la rabashatarabaka. Omba kwa kunena kwa lugha, omba kwa kunena katika roho, omba kwa kunena katika roho. Maombi yana nguvu unapoomba. Omba kwa kunena kwa lugha kila mmoja.
Rapakosatura Herabashetea Rakotara biora rasura henda rakatobara indoria soba hende katira rabo hebarea sataya hemanderekebo lisotayama hebilasiza hemandekure hebarahase hiro arehata Emandizolabia, Ekorabarosa, Imantalaba, Ekeperekura, Lisolima Lika, Lesa Luza Lepa, Lenia Lokia Bahana, Beato Biate, Lekaito Masizo Susa, Ebaba Shati, Lemanta Leka, Ebara, Eriata, Erima, Eriasa, Epe, Era, Eka, Ema, Elisa, Eliama, Ebia, Esi, Ela, Eka, Ema, Esi, Eba, Baya, Eke, Eba, Baba, Yehe, Yese, Yaka, Bea, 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 Ia, Ira, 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 Ika, Ika, Eka, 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 Ra, Ta, Te, Te, Za, To, Ta, Li, Ko, Pa, Na, Zo, Te, Ra, Ko, Za, Bi, Ra, To, Sha, Ta, Le, Ma, Ze, Ka, Ai, Lo, Ra, Be, Su, Ja, Le, Ka, Papa, Riama, Yaro, Ira, Yase, Shakata, Keke, Keta, Eta, Lema, Leto, Lasa, Epa, Ra, So, Zo, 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 Ka, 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 Se, Te, Rababa, Rebebebebe, Rika Baba Baba, Rababa Baba, Yakata, Rakata, Reke, Rapa, Rato, Reba, Riba, Aisa, Aisha, Aila, Aika, Ema, Esa, Ela, Eva, Isha, Ika, Lekai, Lekai, Lerata, Ebranto, Ripanta, Mesia, Eliafa, Eliaso, Libarota, Lirabosia, Erakata, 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 Repete, Ratosha, Rato, Rapapapapa, Eretetetete, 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 Ratatatatata, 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 Rekekekeke, Rapashataya, Letora, Repataya, Reto, Ramashata, Menta, Menta, Leso, Lika, Leso Para, Rimanto, Reto, Rapapapapa, Rapashata, Rekete, Rakataya, Rekete, Airabashata, Rapakora, Rabashata, Rabakata, Rakataya, Erapapa, Rakata, Rabashanaba, Remando Robosa, Rimanda Rakora, Eriamashira, Reketerebebe, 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 Orababashata, Leketerebebe, Reketerebebe, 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 Rikabararara, Rikarabababa, Retorabababa, Rebarabababa, Riboshatarababa, Erebebebe, Ramandorobaba, Leikababa, Rikatarababa, Lemasata Baba, Lentara Baba, Letora Baba, Esara Baba, Rikara Baba, Era Baba Shataya, Emashia Labahora, Rimanta Labahura, Eria Bashira Boho, Rikamayura, Esa, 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 Ibashata, Erabahota, Rimanto, Rimanto, Mashata, Matota Baha, Erabaha, Rekeabaha, Erababa, Ayababa, Abayando, Orabashata, Mantarabosi.
Oh shandaraka. Endelea kunena kwa lugha kila mmoja. Endelea kunena kwa lugha kila mmoja. Ingia katika roho. Ingia katika roho na unene kwa lugha. Omba katika roho. Arabababu shandora barika. Likorobobobo sotorire. Rekaborizatora bariborazete. Rekasatarakatarakaya. Zatorababoriabasatarara. Rasatarabasakataya. Zatatatatatatatata. Robobobobobo setererere. Rekapapaparabaribarateriana. Ikoroboboriara seteriandoloboribi. O shatalabaka. Ikorobobobo seterere. Arabababababababa. Arabababababababa. Arababababa rakatatarabaka. Orabashatalabaka Shodororobori rerere. Lelele barobori bababorianda. Orabashakala barabakataraba. Arabakatarabakataya baba. Arabakatotorarararara. Orabababa barakatara baba. Orababa shotorara baba. Ekararararararara. Orababa barakataraba. Orababa borianda rararara. Arakatara baba bori. Kerobobobo seterere. Rekesokatara baboribi. Oshatara bakoria baba. Orababa borianda rabaka. Orababorianda rababoria bikabara. Orabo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 . Lekererererererere. Lerererererere. Rororororobobobo. Orobobobobobobo. Shababobobobobobo. Sheberererere. Orobobobo shedererere. Rakaboborianda lebeberia. Orababobobobo shatala. Raboboboboriana larorobori. Rokoboboboboriandelelele. Rebababababobobobo. Shababababobobo. Orabababo sakatarabakakara. Rakaba kokora baribora sotorabaka. Rikobo sederere babori rabakandara. Lakabara kataraba kokora bariti. Lindoroboboria bashanara boribi.
Arabasanterabaha, Mantarabahoriabasa, Manterebehoriaba, Eriabase, Mantarakarabosili, Arabahoriabasayere, Mantarabahoriabasa, Oriabakatarabaho, Letelebeshatama, Rimonto, Manta, Manta, Rebekata, Eraposoto, Rapakata, Rapashataya, Rapakata, Rabashata, Mantarabahora, Rakatayaba, Mandaraba, Mandarabasha, Rabashataya, Rakatayaba, Rabashata, Raiba, Airabashira, Erindarabahari, Shalarababa, Rababosayaba, Banda Rotaraba, Rapapapa, Rebesata, Rabasoto, Rakataya Baba, Erebebebebebe, Arababababababa, Rabashando, Ende Rebeha, Erabasuraha, Erekina Bahaya, Ende Riabohora, Ende Rato Sharabahaya, Ebarato Shabahaya, Bandarato Rabahaya, Barata Shata, Barata Shataya, Baraba Shataya, Repakataya, Bandaratora, Repakata, Bantalasura, Ebramando, Barando Rata, Lepreviso, Ebranuvaya, Bandarosata, Lekatayaba, Mantalatata, Lekosoto, Bantalabahaya, Arabasura, Bendarabo, Lekabarato, Bandorobosaya Bahara, Aikabarada, Rakata, Rakataya, Rapakataya, Repakasoto, Mantalabasura, Repakataya Mata, Lekasoto Bahaya, Lenda Suva, Ebramanta, Legramonto, Lebramonto, Lebranahora, Lebra, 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 Barata, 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 Rapa, Repa, Rata, Rapa, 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 Raka, Raka, Rata, Manta, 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 Lesa, Leba, Basa, Eba, Eba, Era, Esa, Lesa, Bashuba, Lepata, Lentaya, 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 Lanta, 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 Le, Sha, To, She, Ke, La, So, Ra, Le, Yes, Ya, Le, Sha, Li, Ra, Sha, Le, Sha, Ke, Le, Sha, Le, Sha, Le, Sha, Le, Sha, Le, Sha, Le, La, Le, Ba, Le, Sha, I, Rapa, Rekete, Rapa, Pa, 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 Rakoto, Rakata, Lesabaha, Lesosa, Lesosa, Lesaba, Lekaba, Lesabaya, Manto, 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 Le, Ke, So, To, Sha, Ko, Ra, Ba, So, Sha, Le, I, Le, Le, Bash, Bas, Le, Ba, Rakata, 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 Reke, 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 Rapakata, Reke Terebeha, Repeke Terebaha, Raparohoso, Rahasotoya, Mantayaba, Mantayaba, Rapakata, Rakata, Mantaya, Mantaya, Ai Rapa, Ai Rapa, Rapa, Rakataya, Baratoshata, Mantalapa, Rapakora, Riba, Ratura, Erasura, Ai, Rakataya, Ra, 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 Pa, Rosoto, Raiba, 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 Raisara, Baba, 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 Era, Baba, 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 Era, Baba, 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 Orabashata, Ay, Rabashendorobo, Orabashandarabaoria, Oriabasirio, Oriabashandaraboria,
Likoboboboria satarabaka karirara. Likabababoria neketeria bandorabaka. Shandorabakata yabakakarira. Ababababobobobo satarara. Arabakataraba kokorirara. Rosatira barosetera barozobora baba. Aribari katira kakori katika roboko dire. Leke papa papa barika toto ra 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 ra. Arara baba baba barika ra baba baba. Irara baboria bika baboria bandarera. Lekara bobo bobo shandara baborira. Lakaba bobo boria nara tata ra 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 ra. Ororororo bobo bobo nere bebe. Arababa boria nakataraka boboria. Lekeria banda tata tatari katarorora. Loria bataka yabakata yakata yakaka. Lakata yakaka rakata rabakatira. Rakokora baketerere barokodororaba. Barakatira bakakora biketerere. Irikindari kandari kandari rika. Irikandari kandari kandari kanda. Irakandara katakayaka. Kanda katakaya bakatakayaka. Katayaka sakatakaya bakaka. Karakataya katakabakataka. Kasakaboko tatereketekeye. Karakasakatakabakatakataraka. Rakapakatakatekerekete. Rakapaparosa tataretaretarika. Karakasakatakatarakapakatiraka. Orobokokora bakatarakakara. Arabakataya bakakarabakatora. Erekataya bakokora kataraka bokora. Lekeria bakokora bakaterebe katariri. Oroboborie bande beria bonda beria bonda riebe. Oria boria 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 bokoria rie bokoria. Koria boria boria ndoria boria ndoria ndoria ndarianda. Oria boria ndaria boria boria baria beria boriri. Oria baria boria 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 ria ria boria ria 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 boria. Oria ria boria taria ria ria boria ria ria baria toria teria ria ria ria. Aria boko koria taria ria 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 baria doria ria ria basotoria ria. Ria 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 kotoria tateria. Aria kataria ria ria mandoria daria mandoria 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 mando. Aria mandoria mandoria daria mandoria daria. Daria kateria doria katoria kataria katoria. Keria toria keteria kokoria teria kotoria te. Taria kotoria kapakatoria katiria katiranda. Aria kokoria kasoko paria katoria katoria. Aria kotekeria kasakatoria kaparia toriaka. Aria kateria kokoria kashakatoria katoria. Iria kabakoria bandara kata. Aria kasakata kasheketelia. Loria bakotora bakakara. Lukandaria bakokora baka. Iria bakosakatoria katara. Iria kataka shakataraka. Rakashikirianda kataya. Iria bakatoria bakakarianda. Iria bokoria baketeria katika. Ikopo kapa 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 papa. Parakata pakataka yakataka. Arakataka yakataka Arakataka basaka parata. Rakataka taka taka. Shaparata tata katakaya. Rakataka pakataka yakataka paraka. Rakataka pakataka rekete keria katikara. Rekete kesakatora katakata karika tarika. Keria kataka pashaka pakataka tikara katerika. Rikopakataka pakasokataka reketerika takariki. Takarika toko pashaparata reterita reterita. Parakatoko pashakatera katikara kapakatira ndoreka. Ereketoko pakasakatala bakatoko labarikitiri barara. Irakapakarika rokateka pasakatara katokori dereketeriri. Irikopokarabokasaka paratori rarabararaboririka. Orika barashatala baba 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 baba. Oh, rakabakata yabakashinda bakasikata. Oh, oh, Shabarata.
Raibabosiria Bakuririona, Oriabasailere, Oriababosia Labahora, Oriabakailerios, Ay Raboshandarabos, Rikababos,
Ikororo boshatayaka. Shabarabari torinana. Shabarabari sotorabaka. Oh,
Ay Riababos,
oh,
Lai Rabasairi, Ay Riabos, Ay Raibokura Haile, Mandarabosi,
oh, shebebebebe. Shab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 a. Arakababababababo shididididididi.
Oriabashailabo, Ay Rabakuririasiabo, Ailele,
Shananananana bari de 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 de. Shikididididididida baba.
Wastahili sifa. Oh, wewe ni Bwana wastahili sifa. Wewe ni Bwana wastahili. Oh, wewe ni Bwana wastahili sifa. Oh, wewe ni Bwana wastahili. Oh, wewe ni Mungu wastahili sifa. Wewe ni Mungu wastahili. Oh, wewe ni Mungu wastahili. Oh, wewe ni Bwana si. Oh, wewe ni Bwana wastahili si. Inua tu mikono yako juu. Orakashotorakatarakakakarata. Orakapashotorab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 a. Ina thamani kubwa sana tunapojaa Roho Mtakatifu. Ina thamani kubwa sana tunaponena kwa lugha. Shababababababorikataya saka. Shapapaparakatorabakasikitikiriando. Tunakubariki Bwana. Tunalibariki jina lako. Pokea sifa na utukufu. Tuhudumie Bwana. Leo ikiwa ni siku yetu ya Alhamisi Bwana, siku ya baraka ya kuvunja kila aina ya madhabahu, Mungu tunaomba atuhudumie. Roho wako Mtakatifu atusaidie, awe katikati yetu. Hata wale wengine wanaotutazama wakiwa mbali, pia Bwana ukawahudumie. Wewe ndiye Mungu na hakuna kama wewe. Unastahili. Sema tu Bwana Yesu, asante kwa neema yako.
Bwana Yesu, asante kwa neema yako.
Ninajikabidhi mikononi mwako.
Najikabidhi mikononi mwako.
Siku hii ikawe siku ya baraka.
Siku hii ikawe siku ya baraka.
Maisha yangu yakajengwe katika neema yako.
Maisha yangu yakajengwe katika neema yako.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Haleluya. Basi unaweza kukaa. Kuna thamani sana tunaponena kwa lugha, sababu kunena kwa lugha kunaondoa upinzani. Na kwa sababu naomba kwa lugha ambazo hakuna mtu anayesikia, hakuna shetani anayesikia, kuna mganga anayesikia, kuna mchawi anayeweza kusikia, hayo maombi yanakuwa ya ushindi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama haujajazwa Roho Mtakatifu, hauneni kwa lugha, basi sikia kiu ya kumtaka Roho Mtakatifu unene kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi tulikuwa na somo ambalo tuliendelea nalo ni kwa muda sasa, linalohusu jambo sahihi, wakati sahihi, mahali sahihi na watu sahihi. Lakini tulienda umbali wa kuwa na watu sahihi na tukazungumza kwamba huwa vifungo au misingi ambayo pengine labda iko kwenye familia Inaweza ikazuia wewe kukutana na watu sahihi. Misingi inaweza ikakuzuia usikutane na watu wa sawa kabisa, inaweza kukuzuia. Na tukaendelea hivyo na hilo somo. Nataka pia niendelee nalo leo kuhusu mikono yako. Nataka nigusie sana kuhusu mikono, lakini hichi kipengele cha somo hilo au kuhusu mikono inatoka kwenye somo letu kubwa la kuwa na watu sahihi. Sasa nilisema ya kwamba unapokuwa na hali yoyote ya misingi ambayo sio hiyo, misingi inaweza ikakuzuia usikutane na watu sahihi au mtu sahihi. Amen. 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 Sasa kwa hiyo hiyo misingi inaweza kuzuia kibali kwenye mikono yako. Na Jumanne tukawa tumezungumza kuhusu au tukajifunza kuhusu mikono, kwamba mikono yako inabeba kitu fulani cha kiroho. Mikono yako ina kitu fulani cha kiroho ambacho Mungu aliweka. Na wakati nikiendelea na somo hilo siku ya Jumanne, kuna mama hapa alishuhudia, aliletwa hapa akiwa amebebwa tulipokuwa na huduma ya mtu mmoja mmoja. Mama huyu aliletwa hapa, hawezi kutembea, amebebwa, amekalishwa kwenye kiti, na nimemfuata kwenda kumwombea, nikamgusa, na Jumanne amerudi hapa anarukaruka, ulimuona mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukaingia kwenye mfano huo kwamba mikono yetu kuna kitu imebeba. Mikono yetu ina nguvu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mikono yetu ina nguvu ya kiroho. Yaani kama damu ya Yesu imekutakasa, kuna kitu cha kiroho ambacho kimewekwa kwenye mikono yako. Hicho kilichowekwa kwenye mikono yako ni kwa ajili ya kusaidia wewe na kusababisha maisha yako yawe tofauti na maisha ya mtu mwingine. Ina maana ya kwamba kuna uwezekano wa wewe kuwa tofauti na watu wa kwenu. Kuna uwezekano wa wewe kuwa tofauti na wale uliosoma nao. Kuna uwezekano wa wewe kuwa tofauti na wale uliozaliwa nao. Kuna uwezekano wa wewe kuwa tofauti na watu waliokufahamu, wanaokujua. Kuna uwezekano, lakini ni mpaka utakapopata kila kitu cha kiroho ambacho Mungu ameweka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye mikono kuna kitu, kuna nguvu ambayo huwa Mungu ameweka kwenye mikono. Ndio maana nasema chochote utakachogusa kwa mikono yako kitabarikiwa. Kwa nini chochote utakachogusa kwa mikono yako kitabarikiwa? Ni kwa sababu mikono yako kuna kitu Mungu anaweka. Kuna kitu Mungu anaweka kwenye mikono yetu. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo vikitokea kwenye maisha yetu havijatokea kwa sababu Mungu hayupo. Mungu hayupo, Mungu yupo, lakini huenda sisi au wewe au yule hajajua jinsi ya kutumia au hajui thamani ya kile ambacho Mungu ameweka kwenye mikono yake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwenye mikono kuna kitu ambacho sio cha kawaida. Nasema kwenye mikono kuna kitu cha kiroho, kuna kitu ambacho Mungu aliweka, kitu ambacho sio kawaida. Hebu sema Yesu asante kwa kunisaidia. Asante Yesu kwa maana utanifunulia katika jina la Yesu.
Kwa maana utanifunulia Katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu ambacho Mungu aliweka kwenye mikono yetu.
Oh yes.
Nataka ufungue kitabu cha Marko sura ya 16. Sura ya 16 ule mstari wa 18.
Kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 18. Watashika nyoka. Hata wakinywa kitu cha kufisha Hakitawadhuru kabisa.
Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitafanya nini?
Yes. Hakitawadhuru kabisa kabisa.
Hakitawadhuru. Ehe.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Yes.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kuna kitu cha kiroho cha nguvu cha uponyaji kwenye mikono yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna kitu cha kiroho cha uponyaji kwenye mikono yetu. Nasema watashika nyoka. Kushika nyoka maana yake vitu vya hatari. Yaani ukishashika chochote hata kama ni cha hatari kiasi gani, ile hatari inaondoka kwa sababu kuna kwenye mikono yako kuna dawa.
Oh yes.
Mwambie mwenzako kwenye mikono yako kuna dawa.
Kwenye mikono yako kuna dawa.
Mwambie mwenzako kwenye mikono yako kuna dawa.
Kwenye mikono yako kuna dawa.
Mwambie kwenye mikono yako kuna dawa.
Kwenye mikono yako kuna dawa.
Ukimgusa mgonjwa anapokea uponyaji kwa sababu kuna dawa.
Yes.
Ukishika chochote ambacho kina nguvu za giza, lazima hizo nguvu za giza ziondoke kwa sababu kwenye mikono yako kuna nini?
Kuna dawa.
Kuna dawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Utaweka mikono juu ya biashara iliyoharibika, hiyo biashara itapona.
Yes. Amen.
Utaweka mikono juu ya eneo ambalo limepigwa ukoma kiroho, hilo eneo litapona.
Yes. Oh yes. Amen.
Hilo eneo litapona.
Amen.
Utaingia kwenye mlango wa watu wenye shida na matatizo, ile tu unagusa huo mlango, unavua viatu alafu unaingia.
Yes. Prophesy. Oh yes.
Ile tumegusa ule mlango, ule mlango unakuwa umebarikiwa. Ule mlango wa ile nyumba unakuwa umebarikiwa, kwa sababu kuna kitu kwenye nini?
Amen. Amen. Mikono.
Kwenye mikono.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Hii ni siri. Hii ni siri. Yaani unaweza ukapitisha uponyaji maeneo bila watu kujua. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kugusa mikono inasafiri na kitu fulani. Mikono inasafiri na kitu, mikono ina kitu fulani. Tumesoma kwenye Biblia ya kwamba leso za Paulo, vitambaa vya Paulo vilifanya nini?
Yuwaponya wagonjwa.
Walipeleka vitambaa kutoka kwenye mikono ya Paulo, walichukua, wagonjwa wakapona kule manyumbani.
Yes.
Kwa sababu kwenye mikono ya Paulo kuna dawa, kulikuwa na dawa. Kuna kitu leo nataka kije kwenye maisha yako.
Amen.
Kama kuna chochote ambacho shetani amenyang'anya kwenye mikono yako, kama nguvu ya mikono yako imechukuliwa, ni maombi yangu ya kwamba Mungu akurejeshe.
Amen.
Kuna watu hapa ambao shetani ameharibu mikono yao. Wakishika kitu lazima kiharibike. Yaani hata kama kilikuwa kizuri. Wewe unaona hata saa zingine kwenye familia unaweza yaani mtu tu anaweza akaingiliwa na shetani, akigusa chupa lazima livunjike. Akigusa TV lazima ilete jamu. Akigusa pasi lazima achome. Akigusa glasi lazima ivunjike. Chochote, yani kwa sababu kuna kitu kimeondolewa kwenye nini? Mikono. Ile baraka ambayo ipo kwenye mikono imeondolewa, imewekwa kitu kingine cha uharibifu. Mimi nakwambia kuna mtu hata ukimkabidhi kitu, hata kama ni kizima, hata kama ni simu, kwamba naomba nimpigie mtu, akishika tu hata hiyo simu inaanza kustuck. Hakuna kitu amefanya, ile kushika tu simu inaanza kustuck, message zinaanza kufeli kuingia, kwa sababu kuna kitu kwenye mikono yake imechukuliwa. Nilikuwa na suti yangu moja nzuri sana, nyekundu si nyekundu, zamani.
Nilikuwa naipenda kweli. Sasa ndugu mmoja akaniambia, tafadhali usivae, leta ni pasi ofisini, sio hapa. Basi nikamuuliza, unajua kupasi? Hautaweka mistari mitatu minne mitano, mikunjo mikunjo? Anaweza kabisa. Yaani kuna watu hawataki kukubali ya kwamba hawawezi kitu, wao wanaweza kila. Wanasahau kwamba kusema siwezi si ujinga, ni akili kwanza, unaheshimika. Akasema naweza kabisa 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 kabisa. Yaani akapasi, akafika mahali amegusisha hivi, akachoma, akalamba, akagusa mguu mwingine akalamba, pasi kaondoka na hiyo. Sasa nikamuuliza, ndugu, ulisema unaweza kupasi, sawa, basi imechomeka. Hii ndio ile mistari mingi ambayo nilikuuliza kama utaweka vizuri, ukasema unaweza. Basi kwa hiyo mistari 7 imewekwa tena, imechomwa, sijavaa tena. Mikono yake, kuna watu mikono yao akigusa kitu lazima kiharibike. Yaani hata akigusa vyombo lazima siku hiyo vyombo vijamu. Akigusa spika lazima iungue. Akigusa switch ya umeme lazima balbu zipate shida. Yaani kunatokea tu vitu vya ajabu ajabu kwa sababu mikono yake imechukuliwa. Nguvu ya mikono yake imechukuliwa. Hata akikwambia ngoja nikutengenezee nywele, hii rasta yako imekaa hivi, akigusa ndio basi kila kitu kinaharibika. Kila kitu kinakaa ovyo ovyo kwa sababu mikono yake inasafiri na kitu kingine ambacho sio cha kawaida. Ndio watu wengine unawakaribisha kwenye kazi yako, wanashika biashara yako, tayari biashara inaanza kuwa na madeni. Wanashika hivi, kila kitu kinaanza kukaa vibaya. Yaani kuna watu hawapaswi kukusogelea, na kama watakusogelea, hebu shughulikia kwanza mikono yao ili wasikaushe mambo yako, ili wasiharibu vitu vyako. Mwingine unampa gari lazima arudishe liko vibaya, yani lazima taa ya injini iwashe. Na utamuuliza maswali, ndugu, kwani umefanyaje? Atakwambia, ataapa na kuapa, atakwambia sijafanya chochote, na kweli hajafanya chochote kabisa, hajafanya. Lakini mikono yake inasafiri na nguvu nyingine ya uharibifu. Bwana Yesu asifiwe kwamba anakwenda kukusaidia. Nasema Bwana asifiwe maana anakwenda kukusaidia. Nataka leo mikono yako ipate kukombolewa. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kuna vitu vimefeli kwenye maisha yako. Kuna vitu vimeharibika kwenye maisha yako. Sio pepo likuja kama pepo, Ni mtu amekusogelea. Ni mtu amekukaribia, ambaye mikono yake inasafiri na uharibifu. Na haijalishi ni mtu wa kwenu, haijalishi mmezaliwa tumbo moja, haijalishi ni mume wako, haijalishi ni mke wako, haijalishi ni mtoto wako, ili mradi tu mikono yake kuna kitu kimechukuliwa, lazima itaathiri mambo yako. Cha msingi kinachotakiwa ni kuhakikisha ya kwamba watu wote waliokuzunguka wanakombolewa mikono yao. Inatangaza kwa jina la Yesu, Mungu akawakomboe wote waliokuzunguka mikono yao, ili wasiingize uharibifu kwenye fedha zako, wasiingize uharibifu kwenye mambo yako. Sema napokea kwa jina la Yesu. Mshangilie Yesu kama tuko pamoja. Kila utakachogusa kwa mikono yako kitabarikiwa. Kila utakachogusa, kila utakachogusa, Biblia inasema kitafanikiwa. Unagusa nini kitafanikiwa. Unagusa watoto wako, maana mikono ndio ina kila kitu. Chochote unachogusa lazima kibarikiwe. Ina maana kupitia mikono yetu, kupitia mikono yako, familia yako inapaswa ikombolewe. Kupitia mikono yako, maisha yako yote, magari yako, chochote.
Kilichokuzunguka, mashamba mpaka bustani, mpaka wale kuku unaowafuga, lazima wapokee uponyaji, lazima wapokee neema, lazima wapokee faida, lazima kila kitu kilichokuzunguka kikawe faida. Na hii faida inakuja wakati mikono yako inabeba ile baraka ambayo Mungu alikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kabla shetani hajaharibu maisha ya mtu, lazima aanze kwanza na mikono. Kwenye mikono kuna siri. Kwenye mikono kuna nini? Kuna siri. Lazima aanze kwanza. Kabla hajapiga kazi, lazima mtu atumwe hapo kuomba chenchi. Lazima atumwe hapo mtu kuomba chenchi, lakini sio chenchi anatafuta. Anatafuta pesa yako, anatafuta mkono wako. Ndio maana utasikia mikono inawasha, utaota unahesabu pesa, mikono inakufa ganzi, mikono inakuwa. Ukiona unaotaota hizo ndoto za pesa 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 pesa, ujue kuna mtu amekuchezea. Kuna mtu amechukua kitu fulani kutoka kwenye mikono yako. Na leo lazima huyo mtu atatapika kile alichochukua. Hata kama ni babu yako lazima atatapika. Hata kama ni rafiki yako lazima atatapika. Katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana wa uzima kama una imani. Nataka umshangilie Bwana Yesu zaidi, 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 zaidi. Haleluya. Alhamisi ya leo nataka mikono yako ipone. Nataka mikono yako ipokee muujiza. Nataka mikono yako ibebe nguvu ya madhabahu. Nataka mikono yako ibebe nguvu ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasikia mikono inawasha? Wangapi wanasikia inakufa ganzi? Wangapi saa nyingine unasikia mikono inawaka moto? Wangapi saa zingine wanaona wanahesabu pesa kwenye ndoto? Wangapi wanaota wakishikashika pesa mashilingi mashilingi? Wangapi wanaota wakiokota pesa? Kuna mtu amekuchezea. Kuna roho imekuchezea. Kuna kitu kimechukuliwa. Kitarudishwa leo katika jina la Yesu. Nasema kitarudishwa leo katika jina la Yesu. Sema amen. Kama mikono, kama Biblia inasema mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa nao watapata afya. Ni kusema mikono yetu ni dawa. Siku moja alikuja mtu ana shida ya kansa ya kizazi. Kansa ya kizazi. Na imemtesa miaka minne. Miaka minne. Hiyo siku anakuja kwenye ibada, ndio wiki yake kama Alhamisi, walitengana na mume wake, waliachana. Kwa sababu anaishiwa damu, damu zinamtoka. Kila mwezi lazima aende Ocean Road kule kutibiwa. Ameomba na kuomba, amefunga na kufunga. Sijasema kwamba vile ameomba na kufunga sio kwamba Mungu hakusikia, lakini inawezekana siku hiyo ndio ilikuwa siku ya majibu yake. Haleluya. Yaani ndio imevunjika. Wametengana. Huyu mtu anaumwa kila siku, damu kila siku. Sasa kizazi hiki kimeharibika, labda hawezi tena kuwa na mtoto. Lakini nilipokuwa nikihubiri, nilipoanza kuomba, Roho Mtakatifu aliniongoza. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza kuja kanisani. Roho Mtakatifu akaniongoza, nikaenda nikamgusa. Roho Mtakatifu aliniambia tu nenda mguse kwenye tumbo lake. Kwa hiyo na mimi bila kuogopa nikaenda nikamgusa, na nikasikia kuna nguvu zimeingia ndani mwake. Na toka siku hiyo ile damu ilikatika. Toka siku ile ile damu ilikatika. Akaenda kwenye vipimo, dalili za kansa hazikuonekana tena mpaka leo, mpaka tunavyozungumza. Hakuna nilichofanya. Bwana aliniambia nenda gusa Na mimi nikaenda nikagusa tumbo lake. Na kwa sababu Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Nilipomgusa ule uzima, ile dawa iliyoko kwenye mikono ikaponya kizazi chake,
Yes.
ikaondoa kansa iliyomtesa kwa miezi minne, kwa miaka minne, ikaondoa kansa iliyomtesa kwa miaka minne.
Amen. Yes. Amen.
Mikono yetu imebeba dawa.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna yule mtu alikuja ibada ya kwanza, kama mnakumbuka, wiki kadhaa zilizopita. Amekuja hapa na magongo yake, mfupa, mguu umevunjika, umekataa kuunga. Na wakati nikimwombea hapa, miguu yake, mguu wake ulianza kutetemeka, huo ukatetemeka, na akasimama mwenyewe akatembea bila utegemezi wowote. Tulimuuliza nini kimetokea kwenye mguu, akasema ya kwamba alikuwa anasikia mifupa inavutana. Mifupa inavutana. Nini maana ya mifupa kuvutana? Ni kusema ya kwamba kwa sababu nilimgusa, hiyo nguvu, huo uzima, hiyo afya, hiyo dawa iliyoko kwenye mikono yangu ilisafiri kwenye mifupa kwenda kuunga ile mifupa. Ninatangaza katika jina la Yesu, popote unaponisikiliza, pokea uponyaji.
Yes. Napokea.
Mikono yako ipokee nguvu, na ninapoinua mkono wangu juu yako, pokea neema, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea ushindi, pokea katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen. Yes. Napokea. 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 Napokea.
Rakabarosa.
I receive.
Ongeza makofi kwa Bwana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Oh, rakashata.
I receive.
Ongeza makofi kwa Bwana.
Hallelujah, hallelujah.
Mikono.
Yes.
Yesu hakukosea. Akasema mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa nao watapata afya. Ina maana katika Kristo Yesu, kama tumetakaswa, kama tumeokolewa, kama umeokolewa, tayari mikono yako ina dawa.
Yes.
Ina dawa.
Amen.
Punga mkono na nai. Sema nina dawa.
Nina dawa.
Sema nina dawa.
Nina dawa.
Mshangilie Bwana wa uzima.
Hallelujah, hallelujah.
Mikono yako.
Yes.
Mikono yako. Popote unaposhika, hata kama ni geti lako, hata kama ni geti lako, hata kama wachawi walilala hapo wakakesha wakitamka maneno yao mabaya, nguvu iliyoko kwenye mikono yako ikigusa lile geti, hata kama waliliimbia usiku kucha, hizo nguvu zao zina expire zote.
Yes. Yes. Amen.
Zina expire zote.
Yes.
Hata kama walicheza kwenye mlango wako wakapiga kwa nyuma nyuma, wachawi wanasemaga wanaenda kwa nyuma nyuma wanapiga milango, mimi sijui, sina uhakika, lakini ndio wanasemaga hivyo. Hata kama walipiga mlango wako na uko nyuma, utakapofungua asubuhi, hiyo nguvu yao inakuwa bure.
Yes. Ndio. Amen.
Huo uwezo wao unakuwa bure.
Yes.
Matamko yao yanakuwa bure.
Amen.
Matamko waliotamka yanakuwa bure.
Yes.
Maneno walioyasema yanakuwa bure.
Amen.
Nguvu iliyoko kwenye mikono.
Yes. Yes.
Sema Bwana asante kunipa mikono.
Bwana asante kunipa mikono.
Maana mikono yangu ni dawa.
Maana mikono yangu ni dawa.
Mikono yangu ni dawa.
Mikono yangu ni dawa.
Mimi nakwambia mikono yako ikiwa dawa, hizo takataka zingine zote zikiisha, zikaondoka, kwa sababu mikono yako ni dawa, simu yako itaponywa, akaunti yako ya benki itaponywa, gari lako litaponywa, maisha yako yataponywa, kila kitu unachofanya kitaponywa. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Yako wapi makofi kwa Bwana? Yako wapi makofi kwa Bwana? Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu ungeshangilia zaidi ya hapo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nataka kusikia sauti ya watu waliokombolewa Alhamisi ya leo.
Amen.
Sema amen.
Jesus.
Sema amen.
Amen.
Sema kwa ufunuo huu naenda viwango vingine.
Kwa ufunuo huu naenda viwango.
Rakarosa.
I receive.
Sema kwa ufunuo huu naenda viwango vingine.
Kwa ufunuo huu naenda viwango vingine.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Simama na useme naenda viwango vingine.
Naenda viwango vingine.
Oh, haleluya.
Amen.
Jesus.
Nasikia upako.
Release.
Nasikia neema ya kupeleka viwango vingine.
I receive.
Nasikia neema ya kuponya biashara.
Amen.
Jesus.
Mshangilie Bwana wa uzima.
Hallelujah, hallelujah.
Kaa katika uwepo wa Bwana. Sema amen.
Amen.
Unafikiri kwa nini Yusufu alipata kibali? Kibali kinaenda pia na mikono. Sema amen.
Amen.
Yusufu akatengenezewa njama na ndugu zake. Wakasema huyu tutamuuza kwa sababu ya ndoto zake. Huyu anaonekana huyu atatuzidi huyu. Huyu anaonekana ni wa tofauti sana huyu. Wakasema tutamuua. Lakini baadaye wakabadilisha mpango wao, wakaamua kumuuza kwa Waishmaeli. Wakamuuza. Lakini Biblia inasema ya kwamba mkono wa Mungu ukawa na Yusufu. Yaani alipouzwa kwenye nyumba ya Potifa, Potifa akampa nafasi ya kufanya vitu vyote kwenye nyumba yake, yani kusimamia kila kitu, wafanyakazi, kama kulikuwa na biashara, kama kulikuwa na magari, kama kulikuwa na nini, Potifa alimpa, ilikuwa chini yake. Na Biblia inasema ya kwamba kila kitu alichogusa kilibarikiwa. Yaani akapewa mamlaka, nafasi, ngazi ya kusimamia vitu, kwa sababu kila alichogusa kilionekana kufanikiwa. Kila alichogusa kilionekana kufanikiwa. Kila alichogusa kilionekana kufanikiwa. Wewe ukigusa chochote kwenye nyumba yako au ofisini, kwenye ofisi ya watu au kwenye kampuni au popote unapofanya kazi, alafu vitu vinafanikiwa, wewe unafikiri nani atakuona tena vibaya? Hakuna. Lakini kama vitu vinaharibikia mikononi mwako, vinaharibikia upande wako, utakosa kibali. Yule ndugu akapata kibali. Potifa akamwambia, nimekukabidhi kila kitu. Kila kitu kitakuwa chini yako. Ni mke wangu tu hautamgusa, lakini kila kitu mkononi mwako. Lakini mke wake naye akaona, huyu anagusa kila kitu kinafanikiwa. Akaona hata mimi wacha aniguse. Lakini akakataa, akasema sijaruhusiwa kugusa, na kwa sababu sijaruhusiwa na kugusa, sitaki kugusa, sitaki dhambi, sitaki laana, sitaki uharibifu, sitaki kumkosa Mungu. Yule mama akamsingizia mabaya, akakamatwa, akatiwa gerezani. Ametiwa gerezani, mkuu wa gereza
Yes.
akampandisha tena cheo.
Amen.
Kwa nini? Chochote alichogusa kilionekana kufanikiwa.
Yes.
Kwenye nyumba ya Potifa, chochote alichogusa kilifanikiwa.
Yes. Ndio.
Gerezani, chochote alichogusa kilifanikiwa. Nguvu iliyokuwa kwenye mikono yake ikampa kibali machoni pa mkuu wa gereza, ikampa kibali, akapewa kusimamia kila kitu.
Amen. Oh yes. Ndio. Yes.
Yaani mfungwa anageuka kuwa kiongozi, mfungwa anageuka kuwa mlinzi, mfungwa anageuka kuwa bosi.
Yes. Yes.
Lakini kwa sababu gani? Mikono.
Sauti, sema mikono.
Mikono. Yes.
Oh, haleluya.
Amen.
Ongeza makofi kwa Bwana.
Hallelujah. Hallelujah.
Mikono.
Ndio.
Mimi nakwambia unaumia tu pale kwenye biashara kwa sababu kuna tekniki hujatumia. Zungumza na mikono yako ya kwamba
Yes. Ndio.
nikifungua huu mlango wa biashara, macho ya watu wote yatatazama biashara yangu, yatatazama.
Yes. Ndio. Yes.
Unazungumza na mikono.
Ndio.
Unapopokea pesa ya wateja, unapogusa mikono yao, mikono yako inaongea ya kwamba aendelee kuja, aendelee kuja na pesa za kutosha, aendelee kuja, awalete majirani, awalete marafiki.
Yes. Ndio. Amen. Yes. Yes. Ndio.
Mikono. Kwa mfano, nimepokea kwa mkono huu tayari, ina maana hii mikono inatembea na upako fulani.
Yes. Ndio.
Kama na biashara, yeyote atakayemgusa kwa huo mkono lazima anunue biashara yake, lazima afuate.
Yes. Ndio. Amen.
Yani ndio namna hiyo.
Prophesy.
Mwambie mwenzako ndio hivyo.
Ndio hivyo. Jesus.
Unaambukiza kama moto unavyoambukiza. Unamshika huyu, anatoka na tamko ulilonalo, na yeye anaenda anamshika mwingine, anaenda na hilo tamko, mwingine anaenda na hilo tamko.
Yes.
Ninatangaza, yeyote mwenye biashara, yeyote mwenye biashara, yeyote mwenye biashara, wateja watoke kaskazini, watoke kusini.
Yes. Prophesy. Tabiri Baba. Ndio.
Kwa njia yoyote, Mungu anakupeleka hatua zingine.
Amen.
Mungu anakupeleka hatua zingine.
Yes.
Mungu anakupeleka hatua zingine.
Yes.
Mungu asafishe macho yako ili upate kuona nguvu iliyoko kwenye mikono yako, ili upate kuona nguvu iliyoko kwenye mikono yako, na uanze kuitumia hiyo nguvu.
Amen. Yes. Amen.
Utakapoitumia hiyo nguvu, ninakwambia kuna kitu chaweza kukushinda. Sema amen.
Amen.
Mikono, mikono, mikono yako ni ya muhimu, ya muhimu sana. Yaani kama unaweza, wakati mwingine tafuta muda, ingia kwenye maombi, mwambie Mungu, mikono hii, mikono hii, hii mikono hii naitakasa. Wangapi wamesha kuona wale watu wanasoma mikono ya watu? Shasikia kuna watu wanasoma mikono ya watu? Ndio. Wanasoma mikono ya watu. Yaani kwenye mikono kuna siri, hata wachawi wanajua. Wachawi wanajua kwenye mikono kuna kitu. Waganga wanajua kwenye mikono kuna kitu. Sasa hao watu wa dunia wanajua, alafu sisi watakatifu wa Kristo hatujui. Kwa hiyo tunaumia, watu wanaumia, watu wanateseka, lakini muujiza wanao kwenye mikono yao. Mikono yako kuanzia sasa ipokee hatua mpya. Nasema kuanzia sasa mikono yako ipokee hatua mpya. Mshangilie Bwana wa uzima. Mikono yako imebeba ushindi. Mikono yako imebeba nini? Ushindi. Soma kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari wa 10. Kutoka sura ya 17 mstari wa 10.
Kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari wa 10. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda.
Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli wakafanya nini?
Walishinda. Na alipoushusha mkono wake,
Alipoushusha ule mkono,
Amaleki walishinda.
Amaleki walishinda. Niangalie. Niangalie. Musa alipoinua mikono, Waisraeli wakashinda. Musa aliposhusha mkono wake, Israeli wakashindwa. Unaona hicho kitu? Kwenye mikono kuna ushindi, kwenye mikono kuna kushindwa. Kuna nini kwenye mikono? Yaani Musa anainua mikono juu, Waisraeli wanashinda. Anachoka akishusha mkono kwa sababu ya kuchoka, Waisraeli wanafanya nini? Wanapigwa. Kuna nguvu kwenye mikono. Kuna nguvu ya kushinda au kushindwa kwenye nini?
Mikono.
Kwenye mikono. Sasa Waisraeli wanashinda kwa sababu Musa ameinua nini? Waisraeli wanashindwa kwa sababu Musa ameshusha nini? Nataka nikuambie siri nyingine. Kusimama kwa watumishi wa Mungu ndio biashara yako itasimama. Watumishi wa Mungu wakichoka, hata wewe hakuna mahali unafika. Yaani ili uwe salama kwenye ndoa yako, uwe salama kwenye masomo yako, uwe salama kwenye biashara zako, uwe salama kwenye vitu vyako, uwe salama kwenye kila eneo, lazima mkono wa mtumishi wa Mungu uwe umeinuliwa. Ukishuka kwa sababu yoyote, lazima utapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama wewe Mungu alitoa ufunguo kwamba ufunguo wa kufanikiwa kwako upo kwa Nabii Joe, hauwezi kutoroka. Yaani usalama wako ni mimi kuinua nini? Kuinua nini? Kuinua mkono. Usalama wa Waisraeli ilikuwa ni Musa kuinua mkono. Musa akichoka kule lazima mapigo yaje. Nimeinua mkono kwa ajili yako. Nimeinua mkono kwa ajili yako. Nasema nimeinua mkono kwa ajili yako. Na kila anayejua ya kwamba nimeinua mkono kwa ajili yake, huyo atashinda mchana, huyo atashinda usiku, huyo atashinda asubuhi, kwa sababu mkono wangu umeinuliwa. Sema amen. Mshangilie Bwana kama unaelewa. Haleluya. Kuna nguvu kwenye mikono, kuna ushindi na kuna kushindwa kwenye mikono. Kuna siri kubwa sana kwenye mikono. Wangapi hapa wanafanya biashara? Wangapi hapa wanafanya biashara? Kama unafanya biashara, inua mkono wako juu. Hiyo biashara yako lazima inyanyuke. Haleluya. Hiyo biashara lazima ifanye nini? Iende. Ya lazima inyanyuke. Anza kufikiria kufanya biashara kubwa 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 kubwa. Kwa sababu kwenye hiyo mikono unaenda kufaulu. Kwenye hiyo mikono unaenda kufanikiwa. Sema amen. Fikiria kufanya mambo makubwa. Fikiria kufanya biashara kubwa. Fikiria kwenda viwango vingine kwenye biashara. Fikiria kuanzisha. Hauna biashara, fikiria kuanzisha. Kwa sababu sasa siri unaijua ipo kwenye nini? Kwenye mikono. Na siku ile nikakwambia kwamba Wakristo huwa ndio wamebaki nyuma na ndio wanalalamika. Wakristo ndio hao wanalalamikaga sana, wananungunika sana, wanasema biashara ni mbovu, sawa sawa. Lakini nakwambia hivi, hata kama uchumi umeshuka wa dunia, kuna njia yako ya kufanikiwa. Nasema kuna njia yako ya kufanikiwa. Sema amen. Kuna njia yako ya kufanikiwa. Ipo. Mikono yako unaweza kuitumia vizuri ikakuletea wateja. Mikono yako unaiweza kuitumia vizuri, madeni yakaondoka. Mikono. Sema amen. Narudia. Watu wanasema uchumi umeharibika. Sawa, ni kweli, sikatai.
Nakubali, maana tuko duniani na korona imepiga mataifa makubwa na uchumi wa dunia, kila nchi uchumi wake umeshuka. Mzunguko wa mazingira fulani si mzuri, ni sawa. Lakini kwa neno la Mungu, kwa neno la Mungu, Mungu ana njia kwa ajili yetu. Narudia, Mungu ana njia kwa ajili yako. Mungu ana njia kwa ajili yangu. Mungu ana njia kwa ajili ya ndugu zako. Mungu ana njia kwa ajili ya majirani zako wanaomtegemea Mungu. Mungu ana njia, anayo. Anayo. Sema amen. Mwambie mwenzako Mungu ana njia. Mwambie vizuri, Mungu ana njia. Hata kama uchumi umeshuka, hata kama biashara yako yani imesimama hivi kama mwanajeshi. Huh? Asubuhi mpaka jioni haisogei. Asubuhi mpaka hakuna ataka anayeuliza shingapi. Sawa, watu wanalia, watu wananungunika mjini, hali si shwari, wengine wanashindwa biashara, wengine wanahama mikoa, sawa. Lakini naomba nikutie nguvu, kuna njia ya Mungu kwa ajili yako. Ipo. Kuna njia. Ninatangaza hiyo njia. Mungu akakuonyeshe siku ya leo. Mungu akakuonyeshe katika jina la Yesu Kristo. Mungu anazo njia. Ukimtegemea anaweza akakwambia badilisha hii biashara. Using'ang'anie biashara moja tu kama jiwe. Using'ang'anie kama ngozi. Unajua ngozi ndio huwezi kuibadilisha. Ngozi ya Mwafrika huwezi hata ukampa madawa ili awe mzungu. Ngozi ndio huwezi kuibadilisha. Umezaliwa mweusi, we ni mweusi na mbinguni inajulikana. Umezaliwa mweupe, we ni mweupe mpaka mbinguni. Umezaliwa Mwafrika, we ni Mwafrika tu. Huwezi kugeuka kuwa mtu wa Ulaya. Ngozi ndio haibadiliki, lakini biashara inabadilishwa. Nakwambia ikikataa ya mtumba, kuna mlango mwingine wa kuuza mkaa. Kuna mlango mwingine wa kuuza. Mwambie mwenzako acha kulia kwenye biashara moja.
Kulia kwenye biashara moja.
Kama unauza chai na huu ni msimu wa joto, hakuna mtu atakunywa chai. Watakunywa maji, soda baridi. Kama huu ni wakati wa baridi, watu hawatakunywa soda na maji ya baridi. Watakunywa nini? Chai, watakunywa tangawizi, watakunywa kahawa. Usimame tu pale ukasema Mungu ana Nabii Joe, chai yote itaisha. Haiwezi kuisha, hii ni saa ya joto.
Yes.
Barafu yangu itanunuliwa, lazima inunuliwe kwa jina la Yesu anayetumikiwa na Nabii Joe. Sijakufundisha kumtumia Mungu wangu bila akili.
Yes.
Akili itumike.
Amen.
Ukiona biashara, unajua kama hakuna hela, hakuna mtu ananunua nguo.
Oh yes.
Kama hamna hela, hamna mtu ananunua nguo. Watu wananunua chakula. Watavaa zile za mwaka juzi na mwaka jana.
Yes.
Kwa hiyo hapo, weka nguo hapa, weka mchele hapa, weka maharage hapa. Ndio, ili waje wale chakula.
Ndio.
Sijui kama watu wananielewa.
Yes.
Usiende tu kama hauna hekima, hauna maarifa. Huwezi kufungua duka la nguo, huwezi kufungua duka la nguo mahali watu wana njaa.
Yes.
Fungua duka la chakula. Mahali penye ambapo hakuna chakula, watu hawakuvuna, uza unga, watatafuta.
Yes.
Sio nguo.
Amen.
Hata kama unanena kwa lugha toka asubuhi mpaka jioni, mwenye njaa anunui nguo. Mwenye njaa anatafuta wali uko wapi?
Oh yes.
Kwa hiyo huwezi kusema nakuvuta kwa upako, njoo nunua suti. Nakuvuta kwa upako. Hamna mtu atavaa suti kwenye njaa. Anatafuta tumbo likae vizuri kwanza.
Yes.
Mwambie mwenzako badilisha biashara.
Badilisha biashara.
Ukiona inakuzingua badilisha.
Ukiona inakuzingua badilisha.
Sema.
Mama.
Amen.
Hata Yesu akasema mkienda mji wowote wakiwakataa, kung'uteni nini?
Miguu
Kung'uteni mavumbi, nendeni mji mwingine.
mwingine.
Maana yake hii ikigoma pale itafungua njia, hii ikikataa ile itakubali, hii ikishindikana pale itaweza, hii nikishindwa pale nitaweza.
Yes. Amen. Amen. Jesus.
Sema amen.
Amen.
Kwa sababu mikono yako ina nini? Ina dawa, ina nguvu. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Ongeza makofi kwa Bwana kama tuko sawa.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Kwa hiyo pia kwenye hiyo dawa na mafanikio ya mikono yako, angalia jinsi ya kufanya. Mwisho utaanza kusema toka niende kwa Nabii Joe hakuna kile nimefanya. Sasa wewe utatuuzia vitu vya baridi wakati huu ni msimu wa baridi. Useme nimeenda kwa Nabii Joe nikatoa na sadaka ili niuze barafu zangu. Hamna mtu mwenye akili atanunua barafu Arusha yenyewe. Si unaona siku hizi nashindwa kuvaa suti. Ukiona nimevaa hivi nivumilie. Yaani tena nataka Pastor David nitafutie ile kabuti kubwa. I say kuna baridi
Kabisa baba.
hata hapa madhabahu unasikia inakupita huku. Nitafutieni yale makabuti makubwa. Sasa saa ya baridi kiasi hicho, kila kitu kigusa ni baridi. Ukigusa simu ni baridi. Miguu tena ndio hiyo utafikiri ndio inazalisha baridi. Masikio na pua. Halafu niambie chukua hii soda baridi, hamna. Hakuna. Sana sana nitakuonea huruma, nitakupa hiyo 600. Nakwambia tu kama unaweza kunywa ndugu yangu, wewe gonga, lakini nitafutie kahawa, tafuta tangawizi nitakunywa.
Yes.
Si kama unanielewa?
Amen.
Wangapi wananielewa kile ninachomaanisha?
Amen.
Elekeza upako mahali sahihi. Elekeza upako mahali sahihi.
Yes.
Upako ulioko kwenye mikono yako elekeza mahali sahihi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama nguvu yako, kuna watu wana uwezo, akiongea lazima mtu aamini hata kama ni uongo. Mimi sinaga hiyo, anayeniteteaga ni Mungu. Yaani ili mtu aamini nilichosema ni kweli, anayeniteteaga nani?
Mungu.
Sina uwezo mkubwa wa kushawishi. Labda madhabahuni naweza, maana nguvu ya Mungu ina support. Lakini kuna watu ndugu yangu, anaweza akakwambia alimuona Nyerere asubuhi alipoamka akivuka barabara, na akakuwekea vizuri ukaamini ni kweli alikutana na Nyerere asubuhi, wakati Nyerere hayupo, alishaondokaga, hayupo. Lakini kuna watu watafanya nini? Wataamini ana uwezo wa kushawishi, wa kuzungumza.
Yes.
Hebu tumia hiyo nguvu, sio kusema uongo.
Yes.
Tumia kuwaleta watu kwa Yesu.
Amen.
Tumia kuwaleta watu kwa Yesu.
Amen.
Lakini pia fungua kampuni yako ya kuuza mashamba.
Ndio.
Nenda mahali tengeneza. Nenda kopa uwanja mahali, tengeneza kampuni yako ya kuuza nini? Mashamba. Maana una uwezo wa kushawishi. Yaani tumia, elekeza upako pale ambapo nguvu yako ipo.
Yes.
Unajua si busara kutumia mkono wa kushoto wakati una mkono wa kulia.
Yes.
Labda kama wewe ulivyozaliwa ulizaliwa kutumia mkono wa kushoto, lakini si vizuri. Mimi natumia mkono wa kulia, natumia na mguu wa kulia. Siwezi kusema ngoja leo sasa nakula tu ili niwaoneshe watu kwamba naweza kula na mkono wa kushoto, naweza kuandika barua na mkono wa kushoto. Huo nao ni ujinga mwingine. Nitakula chakula kwa mkono wa kulia, kwa sababu mkono wa kulia ndio unauweza, ndio unaharakisha. Tumia nguvu ulionayo mahali ambapo ni sahihi kwako.
Amen.
Usitembee na mguu mmoja wakati kuna mguu mwingine.
Yes.
Hizo shida zote za nini? Tembea na miguu miwili. Tumia nguvu iliyoko ndani yako kwa usahihi.
Amen. Jesus.
Kuna watu hapo wananielewa.
Yes.
Kuna watu hapo wananielewa.
Amen.
Kuna watu hapo wananielewa.
Amen.
Kama uwezo wako ni wa kuongea, tumia kuwaleta watu kwa Yesu.
Oh yes.
Tumia kuwavuta kwenye biashara. Washawishi ushawishi mzuri. Shawishi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Elekeza upako mahali ambapo una nguvu.
Amen.
Ni biashara gani unaweza? Ni nini unaweza? Mikono yako inapoinuliwa kwenye jambo hilo, hilo jambo lazima linasimama.
Amen.
Hilo jambo lazima linafanikiwa.
Amen.
Hilo jambo lazima linaishi. Kwa sababu gani? Umeelekeza upako, umeelekeza nguvu mahali sahihi. Sema amen.
Amen.
Kama sauti yako ni nzuri, yani unaweza kuimba vizuri kabisa, yani ukitoa hivi kila mtu anatafuta huyu ni nani. Tumia hiyo sauti kumtukuza Mungu.
Amen.
Tumia hiyo sauti kutengeneza nyimbo zitakazomgusa Mungu ili Mungu awaguse watu.
Amen.
Tengeneza nyimbo zitakazogusa watu. Muinulie Mungu mikono yako kwenye hiyo hali ya uimbaji.
Hallelujah. Amen.
Sema amen.
Amen.
Niangalie. Tumia nguvu yako. Yaani vile ulivyo ndio mtaji wako.
Amen.
Naomba niangalie, vile ulivyo ndio mtaji wako. Unaona mimi nilivyo mfupi hivi ndio mtaji wangu. Yaani nikisimama hapa mtu mfupi anatema cheche. Haleluya.
Amen.
Eh? Halafu siwezi kuongea kama sicheki, yani lazima, yani mimi sijui, lakini hata kama nimekasirika nitatabasamu. Ndio niko, yani sasa hiyo tabasamu yangu tu inakuvuta usikie neno. Inakuvuta usikie neno. Ni kama inakuambia yote yanawezekana. Ni kama inakuambia hata kama ulikasirishwa, kwa Yesu bado kuna tabasamu. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu hapa ananielewa. Kuna mtu hapa ananielewa. Muinulie Mungu mikono yako kwenye jambo lolote. Yaani play kwenye nafasi yako. We ni mwimbaji, muinulie Mungu mikono kwenye uimbaji. We ni mhubiri, muinulie Mungu mikono yako hapo. Yaani hakikisha vile ulivyo, Mungu anatukuzwa kupitia wewe.
Amen.
Mungu anainuliwa kupitia wewe.
Amen.
Mungu anasifiwa kupitia wewe.
Amen.
Mwambie mwenzako, muinulie Mungu mikono
Muinulie Mungu mikono kwenye hali yako.
kwenye hali yako. Kwenye mikono yako kuna nguvu.
Oh yes.
Chochote utakachogusa kitafanya nini? Kitafanikiwa.
Yes.
Sema amen. Hebu ongea na mikono hiyo.
Amen.
Ongelesha hiyo mikono maana inasikia. Inaona, ina macho, ina masikio. Iambie hiyo mikono kile unataka. Iambie, isemeshe. Semesha hiyo mikono. Semesha.
Kwa jina la Yesu.
Semesha.
Katika jina la Yesu.
Semesha.
Chochote ambacho
Shakarabakatayaka.
kitabarikiwa kwa jina la Yesu.
Rakabarosa.
Ambacho tagusa Kristo.
Rekabarosata.
Shakatara.
Mikono hiyo. Mikono hiyo. Mikono sikia. Zungumza na mikono yako. Ongea na hiyo mikono.
Shakata lekababosa mantarababoso yakatayabaha reketayababosa rabashata ratorobosi legramahato bahanta leshatayamato lekaprada bosa tabayanda makataya bosoto yamanta lekabrahaya bosaya mando rikabosa yanta yababosa rima shakataya manta lekabrahata kotaya lenaso bahanda likabosa emantaila boska bahaya lekata bahonda mekatura bahando rababosa yamahando lekabasoto bahando lekatai bahora bahanda lekasubrahanto lekabrahanta kataya lerobahato vianda bosa lekaisha bahata katera bahura rima mamando kusokotora baha lebahato kotabahata lekabrahanta kataya mando likabrato fahanda leshabalato bahanda lekabrato bahando likabashata lekabahora lemasoto bahanta shakatarabababashato.
Ongea na hiyo mikono. Hiyo mikono ni ya kwako. Mungu alikupa hiyo mikono ili kupitia mikono hiyo wewe uweze kubarikiwa. Kupitia mikono hiyo chochote unachofanya kifanikiwe. Kupitia mikono. Zungumza na mikono, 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 mikono. Rakabarasata rakataya. Shaka papa papa papa. Shakarabakata rakatara. Rakabarasata rakata. Orobo shata labakasa. Lekeriamandorobo sakata. Rekesekete rekata rakabakata. Raka papa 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 shatatata. Rakapakasakata rakatakayaka. Rakashakata rakata rabakata. Rakapakataka rakataka sakashaka. Rakashakata rakata rakapakataya. Rasakata rabakasakata rakaka. Reke papa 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 shatatatata. Shakarabakataka rabakasakata. Rakapakataka rakashikatara. Lirobo soto robo kokoko. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Chukua hiyo mikono. Shika simu yako. Kabla sijamaliza ibada hii, kuna mtu ulikuwa unamdai. Kuna mtu humjui. Ili ijulikane ya kwamba Yesu ni Bwana. Kabla sijamaliza, Kuna simu itaingiza pesa.
Amen.
Narudia mara ya pili, kuna simu itaingiza pesa hapa.
We receive it.
Hiyo si hakuna mtu mwenye imani hapa. Hiyo ni imani kweli. Nasema kabla ibada hii haijaisha, kuna mtu simu itaingiza hela.
Prophesy, Daddy. Amen.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu umeiombea mikono. Baada ya kuiombea nikakwambia chukua nini?
Simu.
Sasa mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata nini?
Afya.
Utaweka mikono juu ya simu nayo itaingiza habari njema.
Yes.
Habari njema zitaingia muda sio mrefu.
Amen. Yes.
Hata kama simu yako ni ya mulika mwizi, habari njema itaingia sasa hivi.
Yes.
Sasa hivi.
I receive it.
Haleluya.
Amen.
Kuna pesa zitakuja sasa hivi.
Yes.
Basi mzuri. Mikono imebeba dawa. Siku nyingine nilichukua simu ya mtu namna hii, yani nikamuuliza tu kwamba hebu hii simu yako ni aina gani hii? Nikaichukua ile simu nikaijaribu kuicheki wakati iko mkononi mwangu. Message pop. Kuangalia kule juu, maana message zingine zinakuja zinaonyesha kwanza kule juu kwamba ni nini. Nikaona M-Pesa. Ameangalia namna hiyo, ilikuwa 400,000. Yaani kugusa tu ndani ya dakika moja laki kadhaa zimeingia. Mkono wako umegusa simu, kuna kitu kinaingia. Sema kuna kitu kitaingia sasa hivi. Sema kuna kitu kitaingia sasa hivi. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Mikono. Mwambie mwenzako heshimu mikono yako.
Heshimu mikono yako.
Iombee mikono yako.
Iombee mikono yako.
Heshimu mikono yako.
Heshimu mikono yako.
Ombea mikono yako katika jina la Yesu.
Ombea mikono yako katika jina la Yesu.
Musa alipoinua mikono, Waisraeli walishinda.
Yes.
Musa aliposhusha, Waisraeli wakashindwa. Nataka siku ya leo mikono yako itakapoinuliwa kwenye nyumba yako wakati wa maombi, anga hilo litaitikia.
Amen.
Anga litaitikia.
Amen.
Mikono hiyo itakapoinuliwa kwenye eneo la biashara, anga hilo litakwenda kuitikia.
Yes. Amen.
Popote utakapopita ukamuinulia Mungu mikono, ushindi utakuwepo.
Amen.
Maadui zako watarudishwa nyuma kilomita nyingi sana.
Yes.
Watarudishwa nyuma kilomita nyingi sana. Kwa sababu kuna nguvu ya Mungu inakwenda kufanya kazi.
Yes. Amen.
Sema napokea.
Napokea.
Sema napokea katika jina la Yesu.
Napokea katika jina la Yesu.
Kuna ushindi au kushindwa kwenye mikono yako.
Yes.
Yesu Kristo akainua mkono juu ya bahari. Ule mkono ukatoa sauti. Ule mkono ukaongea. Ule mkono ukatoa sauti ya kwamba sasa bahari itulie, dhoruba zitulie.
Yes.
Alipoinua tu, bahari ikatulia.
Amen.
Kuna mahali utainua mkono, misukosuko itaisha.
Amen.
Nasema kuna mahali utainua mikono yako, misukosuko itakoma.
Amen.
Huwa kwenye ibada tunaposema inua mikono, unajua nguvu ya hiyo mikono inasafiri mpaka kwenye ukoo wenu.
Yes.
Kuvunja ibada zingine za kinyume zilizowahi kufanyika.
Oh yes.
Kuvunja ibada zingine za kichawi za kishirikina zilizowahi kufanyika. Kuvunja ibada zingine ambazo zimefanyika kinyume cha pesa kutoka kwenye mkono wako.
Yes.
Unainua namna hii, upako unasafiri.
Oh yes.
Nguvu inasafiri. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wangapi wanaamini ya kwamba kuna jambo linakwenda kubadilika? Kama unaamini mshangilie Bwana wa uzima.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Kuna siri kwenye mikono. Yesu alipoinua dhoruba ikatulia.
Yes.
Ninainua mkono kwenye maisha yako, magonjwa yatulie, yaondoke.
I receive. Napokea.
Nainua mkono kwenye bahari ya maisha yako, dhoruba tufani imeinuka kwenye maisha yako.
Yes.
Ninapoinua mkono wangu hivi, dhoruba zikaishe, dhoruba ikaondoke, dhoruba ikatoweke, dhoruba ikaharibiwe, dhoruba ikaharibiwe.
Yes. Napokea. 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 Napokea.
Roho Mtakatifu ananiambia kuna watu Umekukabili miezi miwili sasa, miezi mitatu, kuna ukame umekukabili. Kuna kitu Mungu anakwenda kufanya.
Yes.
Kama ni wewe, simama. Najua hawa watu ni 10, wanaweza wakawa zaidi, lakini Mungu analenga watu 10. Hawa watu 10. Kuna mahali ambapo unapita sio pazuri sana kwenye uchumi. Mungu amekuita hapa. Inua mikono yenu juu. Inua mikono juu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa kibali.
Bwana Yesu, Asante kwa kibali.
Asante kwa neema.
Asante kwa neema.
Mikono yangu hii, mikono yangu hii, mikono yangu hii imeshika sadaka yangu.
Mikono yangu hii, mikono yangu hii, mikono yangu hii Imeshika sadaka yangu.
Kwa mikono hii, kwa mikono hii, jambo jipya likatokee katika jina la Yesu.
Kwa mikono hii, kwa mikono hii, jambo jipya likatokee Katika jina la Yesu.
Upako huu ukasafiri kwenye biashara, upako huu ukasafiri kule ninakodaiwa.
Upako huu ukasafiri kwenye biashara, ukasafiri Kule ninakodaiwa.
Hao watu wawili waliobaki, huyu mmoja unadaiwa. Mungu anataka kuingilia kati hilo deni. Limekusumbua sana, limekutesa sana. Hii ni saa yako. Katika jina la Yesu Kristo ninatangaza badiliko, ninatangaza jambo jipya.
Oh yes.
Hawa watu waliosimama, ushuhuda ukatokee.
Yes.
Ushuhuda ukatokee. Ushuhuda ukatokee.
I receive.
Ushuhuda ukatokee.
I receive.
Ushuhuda ukatokee.
I receive.
Ushuhuda ukatokee.
I receive.
Kwa jina la Yesu. Amen. Weka sadaka yako juu ya madhabahu. Imeshakuwa tayari. Tayari.
Amen.
Mshangilie Yesu maana tayari.
Hallelujah.
Ongeza makofi kwa Bwana maana tayari.
Amen.
Unaweza kushangilia zaidi. Mikono. Yaani mapepo yakichukua sadaka yako, pesa yako, wananenea.
Yes.
Kwa sababu hii pesa imetoka kwenye mikono yako. Imetoka wapi?
Kwenye mikono yangu.
Ina jasho lako.
Yes.
Ina harufu yako, mikono yako. Unajua kwa nini huwa pesa ina harufu fulani hivi? Kwa sababu imeshikwa na watu wengi.
Yes.
Kila jasho liko kwenye mikono hiyo, kwenye pesa hiyo. Kila kitu kiko wapi? Kwenye hiyo mikono.
Yes.
Kwenye hiyo pesa. Majasho ya watu na nini na nini na nini na nini na nini na nini viko pale. Sasa shetani anapochukua pesa yako, ina maana amechukua jasho lako, amechukua harufu yako.
Yes.
Na tayari wanaponenea maneno ya uharibifu, maneno ya uovu kwenye pesa zako, tayari kuna kitu kinaanza kutoka kwenye mikono yako.
Yes.
Tayari kuna kitu kinaanza kuhama. Kuna kitu kinaanza kupotea polepole. Ninatangaza kirudi leo kwa jina la Yesu.
Yes.
Natangaza kikarudi leo katika jina la Yesu.
Amen.
Chochote kilichochukuliwa kwenye mikono yako kipate kurudi siku ya leo.
Amen.
Sema kirudi.
Kirudi.
Sema kikarudi.
Kikarudi.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kama unaamini mshangilie Bwana wa uzima. Ongeza makofi hayo kwa Bwana.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Sasa naomba kabla sijaenda kwenye point nyingine, hakikisha unaiombea mikono yako.
Yes.
Ombea mpendwa, ombea mikono yako. Mikono yako ni ufunguo. Nakwambia ukweli, mikono ni ufunguo. Wewe fikiria, kazi zote zinafanywa na mkono.
Yes.
Kila kitu. Yaani mkono ndio unajihudumia wenyewe. Kwenye viungo vyote vya mwili wa mwanadamu ni kiungo kimoja tu kinajihudumia chenyewe. Vingine vyote vinahudumiwa na nini?
Mikono.
Na mkono. Mikono